Asante Lois. Mtazamaji, tusalie na naibu rais, ambapo huku rais anayeondoka Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kumpokeza ala za utawala rais mteule William Ruto katika hafla ya kula kiapo Jumanne wiki ijayo. Majukumu ya rais mteule William Ruto baada ya kula kiapo hicho ni pamoja na kuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi humu nchini, usalama wa nchi na mipaka yake ukizingatiwa kuwa muhimu zaidi katika utawala wa nchi. Amiri jeshi mpya atatakiwa basi kuamuru ulinzi wa mipaka, huku wanajeshi wa Kenya tayari wakiwa katika harakati za kudumisha amani nchini Somalia na DRC. Mwanahabari wetu Melita Ole Tenges anaangazia majukumu mapya ambayo rais mteule vilevile atarithi kama amiri jeshi mkuu.
Rais Uhuru Kenyatta atakapomkabidhi Rais mteule William Ruto mikoba yake siku ya Jumanne tarehe 13 Septemba, William Ruto atarithi majukumu ya amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi, mojawapo ya majukumu muhimu ya rais kuhakikisha kwamba amani inadumishwa ndani na nje ya mipaka ya nchi. Kati ya majukumu ambayo Ruto atarithi baada ya kupata wadhifa wa amiri jeshi mkuu ni pamoja na majukumu ya kulinda amani nje ya mipaka ya nchi, wanajeshi wa Kenya wakiwa wamehusishwa katika mikakati hiyo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ushirikiano na Umoja wa Mataifa.
That national security and stability are integral parts of our development. The ever-changing security environment and dynamism called for proactive security apparatuses.
Kenya vilevile imekuwa katika mstari wa mbele katika kudumisha amani katika nchi jirani ya Somalia katika kupambana na kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab, mikakati ambayo imekuwepo tangu mwaka 2011. Shughuli hiyo ikiwa chini ya mwavuli wa muungano wa misheni ya Afrika AMISOM iliyokamilika Aprili mwaka 2022 na sasa iko chini ya misheni ya mpito ya muungano wa Afrika, African Union Transition Mission in Somalia, inayotarajiwa kukamilika mwaka 2024. Rais mteule ameapa kuendelea na mpango wa kudumisha usalama Somalia.
Somalia is a difficult nut to crack, but we have confidence that the newly elected president in Somalia, who has worked with us before, we are looking forward to working with him and with the international community so that we can square out the challenges in Somalia, make it possible for Somalia to take care of its own security concerns.
Kenya vilevile imehusika katika juhudi za kuleta amani nchini Sudan Kusini katika miaka iliyopita kupitia kikosi cha UNMISS. Japo Kenya imehusika pakubwa katika mipango ya kudumisha amani mashariki mwa bara la Afrika, vita katika nchi jirani ya Ethiopia vinarudisha nyuma juhudi hizo, na rais mteule ataingia mamlakani huku vita hivyo vikianza upya kaskazini mwa Ethiopia. Vita hivyo vinaweza vikaathiri biashara kati ya Kenya na Ethiopia na pia kuongeza idadi ya wakimbizi nchini. Melita Ole Tenges, NTV.
Asante sana.